Wagwan wadau, this is the 97s podcast with Dante, Frank and me, Andrew Trevor. Na ikibamba sana unaweza tuita 3 Menami. Ushawahi date dem anapiga 180?
Alafu anasikiza mama piano.
Ba, sando mademuda ndia matatu.
Wako wadau.
Wagwan.
Wagwan. Mafans bado mpo.
Tupo tupo po tupo poko.
Niko excited. Najua next month
Hata milioni nimefurahi.
Ala.
tunakutana na wadau pale Beer District.
Sasa tuko 89.
Tuko 89.
Okay. Masaa inakaribia.
Yes.
Yeah, episode 97.
Yes.
Na hii si watu wengi. Hii ni first come first serve, limited tickets.
Yeah.
Msema watu 300 only.
Hata hao ni wengi, naona tufanye 250.
Ai.
Kuna mtu utakuwa unakosea but sawa.
Ai, 250.
Tafanyaje sasa?
Ni recording tu, si ati sasa ni live show.
250 ni.
Live show si inakam September kama kawaida.
Ai.
Kama K.
Kama kawa.
Kama K, kama kao.
Kama kawa.
Uko kama ke.
Tawaletea Chris Brown. Tameringa ringa hivyo mnamletea September, ambia bwana, utaperform hapa.
Panda stage.
Pata stage.
Panda stage.
Breezy.
Ai.
Breezo.
Sema you don't have the facilities for me.
Facility sina facility nini, panda stage bwana.
You don't have the facilities.
Lakini alisema ukweli, alidunga roho. Alisema ukweli. Hatuna
Ai, ningekuwa politician kwanza mwenye ako in charge ya art and culture ningeniuma.
Sasa niulize, lakini hao watu wako kwa hiyo department. Kuna kwa tuna budget tu inatokaga kila time.
bwana.
Budget lazima itoke. Kwani tutafanya aje kazi bila budget?
Tuone budget kitu inafanya basi.
Tena quarterly.
Ai.
Budget tu. Lakini ikifika hizo vitu za hizo talents tena ni private organization ndo zimeorganize hadi.
Unajua serikali, tuliinherit serikali ilikuwa na madeni.
Anyway, ni sawa.
We didn't have a system. Hatukuwa na system. Si ndio tumetengeneza juzi? Tuna system.
Jana nimelewa, fuck. Naacha pombe.
Wapi huko?
Nataka kuacha pombe. Pe imefika ndaanza kukosana na bibi na jamaa.
Unawacha wapi pombe?
Nimekuna kabreva fulani ameniambia vile kitu inafanyanga akunywangi pombe ni vile ameona manko zake wote wenye uleo waliuza vitu wakauza shamba.
Hata mimi niko na anko kama huyo.
Alisema hata saa hii hawana hata shamba inatoshana na hiyo kabi yake.
Juu mimi kuna mjomba wangu fulani.
Sasa unakunywa shamba.
Mjomba wangu fulani ameuza shamba yake hadi ana choo. Sasa as in venye ameuza sasa ukuta yake ndio.
Sasa all could expect auze shamba alafu akwela choo wapi?
As in si ubakishe hata mali nyumba yako iko na kachoo. Sasa kuliko na kesi.
Oh, ako na space tu ya nyumba peke yake.
Sasa kulikuwa hadi na kesi wana denki denki hapo, watoto wake wana denki denki hapo around. So buda wangu aende amjengee choo ama atafungwa. Juu buda ukata.
Sasa
Anauza shamba tu, akisota hivi kidogo
But
na hizi vitu unajua ni huko ocha tu.
inamuita.
na feel ukiona imefika hapo acha tu.
Hadi mimi na janka yangu fulani anaweza uza hata mlango.
Acha tu.
Usiki unabaya msee koti tu, suti mzuri. Huyo jamaa anaenda kulewa na suti. Anapewa mama suti analewa.
Asi anaanza na koti kwanza.
Hizo base za chang'aa shida inakuwaga hiyo ku the more ako hapo hataki vibe ishuke. Juu nilikuwa nasikia hizo mabase kama kuna base fulani nilikuwa najuaga huko hivyo tu Nax. Hapo Ponda tu. Hiyo base mnakuja ni kwa sitting room ya huyo mama wa chang'aa. Unanipata? So number one kwanza kuna budget ya chakula tu yenyu tu kwanza, logistics kwanza. As in hiyo mnalewa kama community hiyo ya chang'aa.
So mnalipia hadi food pia.
Mnakula tu kwanza food kwanza mnashiba.
Juu time yenye mamangu alikuwa anapika chang'aa. Oh, mavirenje zilikuwa tu zinaiva hapo kwa sufuria tu, mavirenje ziko.
Mamaka alikuwa pika changa.
Mamangu amepika chang'aa na akauza pale Githembe.
Kariobangi. So ushai so
Auliza vizuri. Nini?
Sema.
na nimeanza kuona mbona we na pombe. So umelelewa na changa.
I mean, chang'aa imenilea bwana. Imenilipia lipia shule.
Na sasa sasa umekuwa mtu mkubwa, si kuachilie.
So, unauliza nini sasa?
Watu walikuwa wanasemanga pombe ni mbaya, sielewi. Pombe mi inalipa rent kwetu, pombe inalipa school fees, sijui mbona unasema ni mbaya.
Umekuwa mtu mkubwa haikuachilii. Unajua vile inaundwa? Unaweza unda sahi? Tulewe.
Vizuri tu.
Jamaa time yote ako na skill ya kunda changa na mimi huenda Kavali kudu. Mwendo uko kudu.
Acha upuzi. Unataka kuundia chang'aa. But unajua kuunda?
Si anaunda kwa balkoni yangu hapo alafu mimi nacheza doba kwa system.
Unajua tuundia chang'aa.
Ina take a lot.
Ni how long? Ina take how long?
Process ya kuunda chang'aa inaweza kutake kama ndio ukuwe na kibuyu mzuri kama 20 liters ya chang'aa kama 2 weeks hivi.
Achana 20 liters. Kwani tunataka kujiua pia sisi?
Juu lazima uweke hizo.
Si unaunda aka kakibuyu ka hotbox.
Juu unahitaji
Ni kama ni juu ni changa, ni
Njuri njeke nini?
Jamaica nini?
Washa kunywa chang'aa. Wasema nini?
Juu lazima uweke kangara kwanza iferment.
juu ni changa lazima ikuwe tu mingi. Huwezi pika kidogo.
Umesema 2 weeks. Bro, tungoje 2 weeks ndo tulewe.
Sasa tunaweza fasten hiyo process pia, kuna ways za kufasten hiyo process, lakini kama unataka pure chang'aa ni kama 2 weeks hivi.
Sasa anauza after every 2 weeks.
Hadi kuna piwa.
Hapana, sasa kuna suppliers wengine. Sasa ina depend kama yako ni kupika inamaanisha uko na kangara mingi, so uko na umechimba chimba shimo kadhaa zako za kangara, so unaweza pika kama daily. Lakini sasa ni one time event, sasa ndio hiyo. Unachukua kangara ni sukari nguru, unaweka kwa drum, unagonga gonga hapo, unaweka waba.
Sasa una fast aje?
Si sasa walikuwa wanaekanga ile kitu ya kupreserve maiti kitambo, ama ngodha ya mama.
Aha! Ama?
Ama ngodha ya mama. Kuna wamama walikuwa natupa ndani kangodha ina.
Ngoja kwanza Dan. Dan, nimekaa upright. Dan, ulikuwa unaekeanga watu kitu ya maiti kwa chang'aa?
So
Dan, ulikuwa unaua watu?
Mimi?
kitu Dante anajaribu kusema ni
Dan anaua. Juu sasa we unajua penye hizo vitu za dawa ya maiti zinauzwa?
hata hiyo ngodha penye napata sijui.
Huo msee mwenye anauza
Juu sasa tuseme tumepata hiyo ngodha mnatoa wapi?
ngodha.
Si hawa mama anaua.
Yetu
Si ndio akishamuua apate hiyo dawa ya maiti anachukua ngodha yake.
Kwenda huko. Ondigo, kwenda huko bwana.
Dan, ulikuwa unatoa wapi wa mama?
Hapana, hizi vitu ni ile tunajuanga kwa hii mtaa, ukitaka kangodha unaenda kwa Monti, juu za Monti ndio anakaa nazo 2 days.
Acha upuzi.
Oh, so guy. So hii kitu ya mangodha hadi mnafanya data analysis. Mnapiga research muone nani anavanga ngodha yake sana.
Hapana, hizi sasa zilikuanga, hizo ni individual. Si stories zenye watu wanapiga sana, lakini unaweza jua tu.
So wewe ndio ulikuwa unawachunguza.
Hapana.
Sasa huu msee wa hii ngodha anatoa, ana volunteer kutoa ama mnamlipa?
Sasa ina depend juu
Acha ujinga.
mimi nilikuwa najua juu.
Wewe unajua tu wenye walivolunteer.
Nikaa najua wenye walivolunteer.
Mtu ana volunteer.
Lakini ina depend, tunaweza kuwa si ni partners, si ndio? Mimi na wewe ni partner wa biashara yetu ya chang'aa, unapata.
Oh, eh.
Lakini kati yetu si wawili tunajua yenyewe okay, kanga inakuanga deadly. Sasa inakuwa tu wewe utacheza tu mambo yako.
Oh, so hadi huyo mama wa chang'aa anaweza tumia tu hata ngodha yake. Koroka shaitumia yake.
Yetu tulikuwa tunaweka 2 weeks.
Hiyo kitu ya maiti.
Of course huwezi kubali.
Dan.
No, no, hapana.
Mlikuwa mna fast. Dan.
Kulikuwa na njia mingi za kufanya kufasten hiyo fermentation.
Mama yake ashaiweka ngodha?
Sijui lakini.
Unajua Dan. Na
Sijui.
But
wewe ndio ulitumwa hizo ngodha.
Hapana.
Kimbia kwa kina mama Jane wameosha.
nimeogopa hizo ngodha. Juu kama hiyo ngodha inaweza kuwa na power same yenye chemical ya maiti iko nayo. Juu chemical ya maiti zinafanya tu kitu same.
Hey, hiyo ngodha yo mama.
Hii ngodha iko na hiyo power yote.
Sema.
Fanya hiyo kitu uliniambia ukweli, hiyo kitu inachomanga lips.
Nakatazanga usikii
Utaungua.
Kuma ni mbaya.
sana.
Juu
Ongea Trevor, ongea.
Jisikia, ushaisikia wapi hata wametumia ngodha za wanaume?
Hakuna, sijaisikia.
Wanaume nyinyi makende tu, hamnanga shit. Ngodha ya mwanaume isaidii. Alafu utapata pia kitu yako isaidii.
Yeah.
We, unaona?
Hujaicheki ukienda kupimwanga
Ya jamaa alienda kupimwa. Ulienda kupimwa nini?
ukienda kupima hizi ma STI hizi.
STI. Alikuwa anajishuku.
Ukiweza patikana uko nayo,
Achana nini?
Alikuwa ashaenda kupima, alikuwa pabaya.
ukipatikana uko nayo wanakuambianga uko na partner.
Dan, uliambiwa aje vile ulienda? Yeye tunajua wanaambiago na wewe hujaienda.
Wasome meno walikuwa wananishow.
Lazima tu umeenda.
Hajaenda aje huyu jamaa? Wasema nini? Mimi ndo nilimpeleka.
Nishaienda lakini.
Anajishuku hapo ati anajikuna akikojoa.
Huyu atakufa.
Yangu ilikuwa hiyo.
Si ulisema unawashwa washwa?
Hapana, ni kisusu ilikuwa uchungu.
Daktari alishout. Hiyo kwa uchungu inakuongea gonorrhea, angalia.
Acha hizo nini?
Bro,
Hapana.
Usishame mtu.
pain while urinating. Ni gonorrhea, bro.
Walifanya inaitwa urinalysis. Wanakuambia ndio ususu, wakapima.
Signs
Wakapata ni UTI tu, si eti kitu serious.
of gonorrhea.
Iko infection kidogo hivi. So ukipatikana uko nayo wanakuulizanga uko na partner.
Nani? Anza.
So kama uko na partner inaweza kuwa partner yako alikupatia.
Nyamaza. Soma ya kwanza. Sign ya kwanza ya gonorrhea ndio hiyo. Ndio hata actually ni hiyo tu imewekwa peke yake.
Nini? Si wote asome.
Unaiona? Umeiona? Soma kwa sauti sign ya kwanza ya gonorrhea.
Painful or burning during urination.
Alisema nini dad?
Aliwashwa.
Nisaidie simu yangu. Nakwambia alikuwa na gonorrhea usikii.
Ni nini? Au jamaa pia. Wewe unatangaza mwenzako sana hata wewe.
Kana kufa aka kanatuacha.
Hakuna.
Hiyo itakadania saa hii.
Lakini Dania inanga heshima. Dania hizi kaa siku mbili lakini. Lakini lazima uulizwe partner. Partner ako wapi? Partner ako wapi? Lakini umenikumbusha mbali Trevor.
Ukiweka mangodha kwa chang'aa.
Hapana.
Na ndawapeleka Busia tukunywe chang'aa.
Lakini wewe ni mafia pia.
Si tufanye hiyo kitu vizuri.
Aunge make it ungekuwa conman.
Lakini
Oh, umemake it kweli?
twende kama undercover, wasitu tunapenda chang'aa vizuri.
Niko kwa njia.
Tuwapate wakiweka hizo ngodha.
Mi na Hannington tutafanya documentary. Sasa nyinyi ndio mtakuwa wasee wetu wa ground. Tuenda huko tukitest tuone kama ni ukweli ni illicit bro.
Na huyu tatest naye kitu si atalewa kazini. Huyu si atalewa kazini afande.
Tuna tukiongea na wazee tunauliza hii kitu ni mbaya venye wanasema kweli.
But kuna watu imefanya mbaya.
Mzee ana
Hii watu wanauza mashamba ni ukweli. Kuna watu imefanya mbaya lakini unajua hiyo sasa si chang'aa, hiyo si pombe.
Hiyo ni wewe tu bwana, wewe ni mjinga tu bwana.
Wewe tu hutaki shamba. Mimi na feeling vitu mtu anafanyanga kaa ashalewa, usianze kuwekea pombe lawama. Ni kitu unatakanga tu kufanya.
Mnafanya si tunaanza kuambia tusilewe.
Hii ni wewe tu.
Wewe unakuanga tu hivi. Ni kama ule beshte yako eti akilewa anafukuza bibi na mtoto.
Aje.
Aje, wewe upendi bibi na mtoto.
Wewe utakangi bibi yako. Nakwambia usikii.
Nini baba, unacheka cheka hivi?
Nilikuwa nakwambia story, kuna siku nilikuwa nalala na msichana mwingine hapo mkubwa tu.
Ulikuwa
Tunalala na yeye.
msichana mkubwa. Alikuwa anakulea?
Hapana.
Mlikuwa madinyana?
Tulikuwa tu tunalala. Mbona si nimekuambia kitu tulikuwa tunafanya na msichana?
Kwani insecurity?
Hapana, sasa tulikuwa tunalala.
Mnalala azin.
Tulikuwa tunalala pamoja.
So mlikuwa mnadinyana msichana mnono.
Hey, Trevor.
Acha.
Unanga aibu bro.
Leo mtaniua.
Nakonga nayo.
But ni nini? Ni nini bro?
Sasa siwezi sikia Monty story hata na huyu jamaa.
Sawa, mimi nasikia story yako ya msichana mnono.
Hey, huwa kwa mnono.
Si tumeagree tuambiane tu kweli. Kama ni mnono ni sawa.
Cheki shida inakuanga nini? Na wasichana wanono.
Sasa huyu msichana. Hey, tukaamka asubuhi hivi kidogo kidogo nashinda kwani mabati imeraruka wapi hapa juu. Msichana alikuwa amesusu kwa kitanda.
Ni mnono.
Hakuwa mnono huyu bwana.
Okay.
Amesusu. Sasa nikajaribu kufikiria, unajua uzuri ilikuwa mali mimi naweza control. Ni kwangu mimi. Nikamwambia sorry, aliniambia hii siri nisiambie mtu lakini nishawaambia, si ndio? Sorry.
Udem alikojoa kwa kitanda? Mnaongeanga naye bado?
Kwa kitambo kitambo hivi.
Uliacha kuongea naye hiyo days, no? Au unaka ushaikaukiwa ukamrecommend? Ukamtoa reserves?
So ulikuwa na mdema alikususulia.
Alisusu hapo kwa kitanda.
Huku mslap.
Ilikufikia?
Ilinifikia kidogo, niliamka hii side moja hivi na
Hiyo ni kidogo kweli, side moja hivi yote.
ilikuwa imeniguza guza.
Cheki, au kumslap.
Sikumslap.
But ushasema alikuwa mkubwa angekuvaa. Imagine mtu amekojoa kwako alafu anakuvaa.
Anaweza kutoa chini.
Sasa Trevor ukiweza kwa mdem. Sema visit mdem.
No, lakini yako nayo ni true story.
Uende hapo sleep over.
Huyu dem alisusu kwa kitanda yako.
Na hiyo ndio ilikuwa mara ya mwisho tuliongea na huyo msichana hiyo day.
Sawa.
Ukiweza enda kwa mdem sleep over. Alafu susu.
Mimi
Venye tu unakuanga mkubwa hivi na kelele. Kwanza hiyo siku umemchekesha usiku.
comedian.
Mmelala mkiwa na furaha, mmelaliana hapo kati.
Kumbe naandaa mkojo.
Alafu
Amekulalia ile ya mapenzi, ile ya kuna ka position fulani hivi.
kitu saa 6 saa 7 usiku hapo. Ai, kuna ile yako tu wewe unajua ni wewe umesusu. Unaamka hivi unapata umesusu, unadu nini?
Unajua kwanza vile ukisusu kwa ndoto una noticingi time unamalizia.
Yeah. Ile kale kamwisho ka
Ndio notice kumbe huko choo, uko kitanda.
Na mmekojoa kojoa.
Ay. Kwanza hiyo base unakwanga unatembea mchana tu umeingia chuo. Unapata si chuo ni kitanda.
Naweza funika macho kwanza nirudi tena nipige. Vile nimeinuka hivyo. Nishasusu.
Unajifanya umelala.
Narudi kidogo, si nitakuact. Sasa nataka kuinuka na mashetani sasa.
Au umekojoa bwana, acha mchezo. Acha drama na umekojoa.
But
Na noti.
Unaleta drama.
uski uta notice, but sasa aibu unajua ni kuulizwa. Usipoulizwa utafeel aibu. Kuulizwa ile umesusu kwa kitanda. Unafeel aibu kuitikia ni wewe.
Kwanza Monty.
Sasa unajua mimi hata niuliza juu ndainuka ni kama nafuatwa kwa ndoto.
Monty kwanza venye uko na ndevu. Hebu imagine umeamka asubuhi mwanaume na ndevu.
As in bro.
Mse ako na ndevu akiweza kuja kwa kitanda lakini inakaa vibaya.
But ni aibu. Ni aibu. Kwanza kama mwanaume.
Mimi
Sasa uko hapo kwa mdemu hapo ushasusu.
nikaweza jipata hivi naweza kwanza analyze the situation kama mkojo imemfikia. Kama haijamfikia immediately napigia huyu jamaa.
Wapiga nani?
Trevor.
Akusaidie kuanika mattress.
So tulie, niko na plan ya Trevor.
Mimi ndo nilala naye.
Wewe ni boy wangu bana, hata hizo.
Anataka kuita
Mimi ni boy wako kwa ngori ama kwa mkojo?
Niko kwa ngori bana. Hiyo kitu nakwambia na nikisikia mahali najua ni wewe.
umekojoa.
Bwana na umekojoa?
Hiyo utakufa nayo kwa kaburi, utaenda nayo.
Mimi sikufi na mkojo mimi bro.
Kufi na makojo yako, sikufi na makojo bwana.
Unaniambia hivi unaniambia nikisema
Utaambia watu nilikojoa.
Ulikojoa bwana. Juu kwanza saa hii unaona kwa hii story si about you peke yako, ni about pia
Ai.
ushaniharibia jina.
sisi.
Hata na hiyo ingine tuta control.
Hakuna bwana.
Odem atakuwa anasema 3Men Army
Hiyo ingine tuta control.
Imenamo
ukojoa. Kumbe ni wewe.
Tuta save. Napigia huyu jamaa.
Usinipigie simu bro, umenyora.
Naambia huyu jamaa unapigiwa simu. Ina few.
Okay.
Sawa. Nataka uende tu mahali fulani hivi, uangalie vitu kama maua, chocolate, nini nini hivi. Tokea tu hapo tu furahisha huyo mtu anakuja hapo. Alafu naambia huyu dem, namwamsha haraka haraka, namwambia atoke aende mahali fulani. Nilishaambia Trevor akue.
So lakini unajua hii time yeye ndiye yako kwake.
So itabidi pia mimi ni chizi kidogo.
So unamto
Unafukuza mtu kwake wewe ubaki.
Nimfukuze tu ya serious tu ile
kwake.
Alafu aende penye Trevor yako unamfukuza.
Bwana wewe ndio utapigwa na majirani bwana.
Plani yako itawaka. Huyu ashashikwa.
Mtu akuja kutoe kwako,
Sijashikwa juu nimekupigia wewe, utaniambia plan ita work ni change. Utanisaidia?
Unaniambianga nini bro?
hii ndio idea yako daily time umekojoa.
Naona unakojoa kwa kitanda.
Kupigia boy wangu.
Kama hii ndio kitu unaweza niambia. Unaniambianga nini?
Au ukishakojoa hiyo haina comeback.
Mimi ndachizi.
Hiyo haina comeback.
Wananiua, wananikata, wananikata. Mom sorry, mom sorry. Si mimi, si mimi, ni David, David, David.
Wanakukata na mkojo.
Wananikata, wananikata. Na namsukumanisha huko na ruka ruka kwa kitanda kaa nimeruka kwa bafu. Nga! Huko bafu pia naoga na makelele. Nikitishanga cab.
Ukisusu ni hivyo bana, itikia tu, mwambie makosa imefanyika.
Trevor ambie atume watu wa kuclean.
Ai, fuck bro.
Makojo yako.
Ni kitanda tu peke yake lakini natuma watu wa kuclean.
Sasa hiyo.
Juu mimi kuna msee mwingine najua tu mkubwa mkubwa.
But kama ni hali nipatia mavinywaji mingi previous night asinilaumu.
Aje.
Hakuna.
Bwana, tangu nikuje kwako hata
Kwani mimi sikukunywa?
Bwana, aje hakuna kitu kaa hiyo.
sikuli ni majuo tu soda, juo soda, juo soda.
Wewe.
Unaua mgeni na chai. Ndakojoa bwana.
Kuna msichana mwingine tu msafi msafi.
Hapo unakubali tu matokeo, unaamka tu hivi man, cheki man.
Sorry. Au usinigote umenyora. Unafaa uko on your knees
Iza basi. Pole. On my knees tena.
crying.
Iza man, mi acha niishie.
Msichana mwingine wase walikuwa
Ati mimi mdema akinyora kwangu namwamsha na mbata. Alafu unajua inamaanisha alala uchi. Do you definitely unanipata sio?
Ah, bado.
Naweza mchukua mbata hapo la mgongo ameandika hapa ati amelala. Na nua tu naangusha kwa mgongo yake. Anainuka hivi kushika mgongo kama ameshtuka na muokota moja ya uso.
Kama
Naweza piga dem.
Kuna dem mwingine msafi msafi aliendanga house party hapo kwa rafiki yangu mwingine. Sasa ni ile ti tukasema madem safety, acha walale kwa room peke yao. Si hata tukeshe hadi asubuhi. Au mdem manze akasusu kwa hiyo room. Aliamka wa kwanza asubuhi manze akajitoa.
Ukikojoanga place ka hizo lazima uamkange wa kwanza. Uhitaji hata alarm.
basi sasa tutajua tu ni wewe.
Juu sasa ni umeenda.
Aje.
Wewe ndio umeenda mapema wa
Wewe ndio umeenda
Mimi nilikuwa na
kwanza.
mapema.
mashughuli bro.
Hapana, ni wewe.
Mashughuli gani?
Unataka tujiulize nani na ni wewe?
Mimi nilikuwa na mashughuli tu.
Mashughuli gani?
For real.
Hakuna bwana, wewe tuma pesa ya cleaner, ni wewe ulisusu bwana.
A bedsheet moja cleaner. Mattress geuza.
Hey, Trevor ushaikojoa kwa mtu. Unaona hadi unajua skills.
Ah, nishai tukojoa kwa
Juu
Ukikojoa kwa mtu man,
kitanda.
makojo ya mtu mkubwa inanuka tu bwana, vibaya tu kabisa.
Sasa nifanye nini? Siwezi anikojoa.
Bwana leta pesa ya cleaner.
toka tu clean.
Ha?
Uki discover tu hivi umekojoa, amka tu uanze ku clean.
Sasa huyu angeamsha watu, unaona nilicare for your sleep. Laleni kwanza kwa mkojo, acha niende hivi. Acha niende hivi. Nikikaa mta control.
Alafu kuna ile mkojo yenyewe ulilewa.
Mkojo inanuka tu Gordons.
Unasemaga nini?
Uko una dedi.
Huyu atakufa huyu.
Ai ai ai.
Lakini mimi naweza kubali tu matokeo mapema. Hii nayo huwezi epa. Unajua hii huwezi epa. Kubali tu mapema. Juu nimetry kuona venye naweza cover hakuna. Nakubali tu.
Au unasema unakuwa na shida ya nini hizo mastuff?
Usiseme shida, sema tu leo nayo leo ni siku yangu, Mungu amenichagua.
Aje, Mungu alikuchagua kitambo.
Si ndio hii sasa imekuwa ukweli leo.
Leo ni mama tu kunyora.
Mi ukianza kusema za ugonjwa najua sasa unanipima.
Zibatka ni ukweli.
But hizo ugonjwa ziukua.
Si ziko ni ukweli. Mimi unyora nyora tu.
Mbona hukuniambia?
Sasa ningekwambia ndo nikatae, ungeninyima kitu ya kususu.
Ai, nakupea tu hata kama umepupu.
Mungeambiana saa ngapi na mmelewa, mmezungukana huko.
Tumekutana Nova. Utaniambia saa ngapi? Ati mimi jisusulia.
Lakini taja tu bwana. Wewe unajua.
Hiyo time kwanza utapata hata labda nilikwambia, lakini juu umeelewa kwa zile za sawa sawa.
Sawa sawa. Haina noma, haina noma. Mimi nimekuelewa.
Sawa sawa, let us just dance. Let's take a shot. Kwa kelele hapo. Uko all, kumbe ndo unazidi kuwa jini.
Alafu asubuhi anakuambia nilikwambia, unakataa.
Naweza kuwekea lawama. Nilikwambia ile time, unakumbuka ile time DJ alisema alikuwa anacheza perfect kombi. Before MC aseme hello.
Manchester, hello.
Hapo ndo nilikwambia. Lakini si unakumbuka akisema Manchester hello? Sasa unaona before.
Nakumbuka hiyo.
Nilikushow hivyo ukaniambia, sawa sawa, let's take a shot. Nikajua wewe unapenda watu kama mimi.
Mtu anaenda sleepover, unapata ameweka tu alarm sijui ati ya 2:30. Kumbe huo mkakwenda kukojoa, anajijua.
Heri huyo.
Amejiplan.
Shida ni unajua ukifanya hiyo Nairobi sasa tutaanza hata kuona hivyo, tutaanza kuona nikawe ni mchawi mchawi hivi.
Lakini heri niweke alarm mniite mchawi than nikojoe.
Haina.
Heri ukojoe. Kuitwa mchawi unajua ni mbaya, ni criticism.
Aya ni sawa tu basi. Acha niende na hiyo than mkojo.
Alafu inapata kwenyu ni huko mauko huko hivyo hizo mamtaa.
Unajua Kwanza unajua kwanza kukojoa kojoa inamaanisha uko na activities mingi hapo kwako za kumove to mattress. Unatoa, unapeleka, unaanika. Tunashangaa hii mattress yako daily tu.
Kwa nje mtu mkubwa rada.
Unaanika mattress kwani shida nini? Unaosha mattress.
Maisha pole pole.
Unamwambia tu ageuze hii side nyingine.
Trevor, sasa ukiweza penda msichana kama venye umependa huyo msichana fulani. Sister yako akiweza sema, akiweza ambia mama yako, tuseme kama ukiwa serious sahi, useme nataka kusettle, nimefind my perfect match, nimefind my wife, unataka kusettle. Alafu sister yako anaenda kuconvince mama yako msipa wako hayuko on. Haizi advice. Wewe wanafaa wa cancel any preparation wako nayo ya hiyo harusi mnataka kupiga.
Sister yangu akulike. Amekaa sister yangu akulike toka hapa.
Hey.
Ai, mnataka kunizee mara ngapi?
Wewe ni hawa wase?
Mara mbili.
Mimi ni ase.
Family isipo approve ni hivyo. Enda home.
Sasa jusi ni hao wanataka bibi.
Bibi ni wa familia. Wanasemanga bibi unajua ni wetu.
Tuletee bibi.
Ni hao wananiambia
Tuletee bibi.
So umewaletea?
niwapelekee bibi. Sasa wasipokulike sasa wewe hawakutaki bwana.
Trevor ni wale watu wenye akioa anakaa na bibi 2 months. Hizo zingine ni bibi ya mama yake.
Aende huko Busia alime njugu.
Anaishi ushago kwa wakilima. Ai Trevor.
So akiniambia wakulike hawakulike shia.
Julinicheki jamaa fulani alikuwa anapiga preparation ya wedding yake. Alafu msupa mwenye alikuwa amepata ako na watoto watatu na kila mtoto ako na baba. So alikuwa ashabonga hadi na madha yake ashaingia box amesema, akasema, hey, huyu madam ako on manze.
Nilikwambia wanaume ni maumbwa sana.
Kitu nimepata kwa udem sijaipata kwa mtu mwingine mam.
Sasa wanaume wamefanya.
Acha ni settle na huyu.
Watoto watatu na baba tofauti, yeye hujaipata kwa mtu mwingine.
Ai, sister yake akasema no, hii na Mr. Approve bwana. Mimi siwezi kubali brother yangu aoe msichana mwenye ako na watoto watatu kutoka kwa different dads.
But for hiyo ina make sense juu yenyewe kuna reason.
Ako na reason.
Sasa hii unapeleka wapi hizi vitu zote?
Usiniambie hutaki mtu bila reason.
Juu nasikia tu kuna wengine tu ati familia ndo inakataa.
Si ndio roho yetu imtaki tu.
Unapata msee ati ako na ex-wife ati waliachana juu familia ikuwe inamtaka.
Roho yetu. Hey.
Sasa ikabidi atafute mwingine mwenye walikubali.
Si ndio?
Si ndio?
Reason venye tu aliingia tu. Hiyo nguo tu kwanza alikuwa amevaa. Baba, unajua bibi ni wetu.
Mimi sikumpenda.
Utakubali mtoto wako alelewe na mama mwenye hana adabu?
Sikumpenda kabisa.
Huo msichana hapa hapana, labda mimi nikufe.
Bibi ni wenyu.
Hapo wanaanzanga hizo.
Heri nikufe. Hiyo labda kama nimekufa. Mzazi ana Google trip hapo mbio.
But hapo shida inakuanga labda huyo dem tu ni sura mbaya, ni vile huwezi kushow.
Ai.
Juu ndio ifike point yenye shosho yako anakataa mpaka hawezi kujibu kwa nini, anakuambia tu damu imekataa. Unajua ikifika point mtu anakaa vibaya mpaka una feel ni damu imtaki.
Juu enyewe ndio ukuwe wewe ni sura mbaya mbele ya mtu mzee, yenyewe ni sura mbaya.
Si ndio?
Juu haonangi hata poa kwanza.
Juu wewe dem.
Msee. Kwani ushe kwa mzee nini?
Mimi nawachekingi tu, wachekingi fiti. Ikifika mahali, sasa familia ikishakataa.
Juu sasa mkikataa sasa nafaa tuenda kutafuta mwingine tu kwa sababu mmekataa. Haiwezi waki hivyo bana.
Sasa fanya hivi, usiwahi rudi kwa hii boma. Ukimuoa tusiwahi kuona hapa tena. Na ukikufa utazikwa kwa hii boma.
Monty unajifanya umesahau na uliniambia huyu jamaa alikataza na ndugu ya mtu asiongeleshe sister yake.
Alikuwa na pointiwa kwa uso huyu na jamaa fulani mkuu. Yaani wewe pia.
Huyo jamaa alikuwa anasema nini?
Wachana sister yangu wewe Dante wewe.
Kwa nini?
Sijui kwa nini Dante tuambie.
Tabia zake. Si umesikia sasa alikuwa na itchy urinal.
Lakini
Sema.
Hata kama wewe. Na niko sure huyo jamaa ni fan wa 97, anasikianga Dante akisema alikuwa na itchy urinal. Alafu namuona ilikuwa kwa club, si ndio?
Ilikuwa kwa club.
Dante anakuja tabia zake za shots.
Mimi nilidhani tuko on. Kumbe hatukuwa on.
Mkoona huyo dem ni sawa, lakini mimi kama ndugu yake mimi nakujua.
Lakini sasa huyo ndugu yake ilikuwa inamhusu nini sasa? Ati Dante achana na sister yake.
Haribu sistangu.
Ai.
Amemlazimisha, ameshika sister yako kwa nguvu.
Si ndio maana sistangu hana uwezo wa kukataa. Sasa mimi kama ndugu yake I stand for her.
Ana uwezo kukataa aje?
Huyo ni mnajisi.
Kupiga story na mtu.
Dante, kupiga story na Dante kwa muziki usiku. Bro, unajua wewe umesahau ilikuwa wapi?
Na siko armed hata, si eti niko na weapon.
Wewe sema ilikuwa wapi ndio uniambie story wanapiga.
No.
Kwa clubs ndio? Sasa story gani? Wewe ushaipiga story club? Na uniambia nini?
Hey, Trevor, usifanye hivyo.
Huyu jamaa alikuwa anataka ngono.
Hey.
Na ushasikia akikojoa anasikia uchungu. Wewe ungekuwa ndugu ya udem.
Ni nini Trevor pia wewe? Ondigo pia na kichwa wako.
Monty.
Lakini tulia, lakini ulikuwa unasikia hichi.
Si sahi, ni kitambo.
Sawa tu.
Si ndio hiyo kitu iponangi hivyo haraka.
Kwani ushaionjeka hiyo kitu?
Ungekuwa udem, ungekuwa boys hata ungejam.
Bana, watu
Bro, think about it kama mseuski za Dante.
Au si ndio hivyo.
sasa jamani.
Labda
Kwani sister yangu ni mjinga? Ana akili yake. Oh, ni mjinga no anda. Lakini huyo mzee alikuwa tu amejaa upuzi. Huwezi niambia atumenijamia mimi naongea na sister yako. Yaani mwambie sister yako aache kuongea na mimi basi. Mimi sikujui. Wewe umeenda ku point point Dante. Alikuwa anaua Dante na mapoint kwa uso hivi.
nilikuwa nimeingiza baridi. Je, ni mrefu Trevor. Alikuwa mrefu.
Unafaa upigwe. Mimi siwezi kukaa.
Uko ushaogopa nini?
Nilikuwa nishaogopa. Mlitokea hivi nika feel safe.
Ungeacha kapigwe kakora sister wenyewe atakumharibu.
Kwenda.
Niko sure huyo mdem ni msichana tu mzuri. Unataka kumharibu.
Lakini kuna kitu ulifanya labda na utuambie.
Hiyo gonorrhea.
But unaweza tuambia tu. Kwa hivyo, but pia maybe pia venye Trevor anasema ni kweli, venye sasa brother yake ashaona uko na tabia weird weird. Unajua kuna tabia zingine weird. Kama huko hivyo mtaa wangu huko kuna msee fulani ati apendagi kuona paka. Sasa nashangaa apendi kuona paka aje. Kwa time fulani tu hapo tu mtaani paka inapita. Huyu jamaa akaanza tu kusema tu ati, hey, iko wapi? Iko wapi? Mimi nadhani labda hata anataka kuipea tu kachakula alikuwa ameweka, juu alikuwa na mafuda amebeba kwa mkono. Akaweka hizo food hapo chini. Kidogo kidogo hivi tukasikia tu kwa mamia. Huyu jamaa amenyonga tu hiyo paka tu bana.
Ameitupa tu hapo kando, ina dead tu hapo, anachukua mawe sana, anataka kuimalizia, anashangaa, huyu msee ni chizi nini? Ni paka hiyo kufanya nini? Sana wase wanamuuliza ati, kwa nini umeiua? Anashinda tu akishout ati, nyinyi ndio mmeiua. Watu muia. Huyu jamaa aliua hiyo paka hivyo, alafu akaulizwa akasema ati, nikauliza hapo around mbona amefanya hivyo, wakasema ni tabia tu yake tu.
Tabia ya mtu kuwa
Ati apendagi kuona paka around. Ameishika tu ameigonga.
Shida ni watu wa hiyo area hata actually, si huyo jamaa.
Sasa unawezaje kuona kitu kama ati upendi kuona paka jamani?
Kama hajaua hiyo ya kwanza basi, huyo jamaa ako tu na shida.
mnaishi na mawazimu.
Huyo jamaa anafaa aende aone daktari.
Si ndio?
Ma yuko fiti.
Mbona anaona daktari?
Daktari amuone ako sawa.
Ulisikia wapi daktari antibu watu wanaua paka?
Aju kuna msee fulani nisikia akisema ati watu huwa mapaka. Ako kwa stage fulani hivi anaweza jinyonga.
Sasa paka imekosa nini? Si ajinyonge tu.
Juu unajua kuna kwanga na ile kuna ile serial killer alianzanga na story za paka, inakuwa sijui 2 cats 1 nini. Video yake inakuanga pale YouTube. Huyo jamaa
Kwa true crimes.
msee alianza tu hivyo anaenjoy tu kuua mapaka tu. Si kitu normal bwana. Jua unajua hata kushika paka si rahisi hivyo.
Si normal. Si rahisi.
Kwanza kama si paka yako haikuangi rahisi. Paka zinakuanga na attitude.
Mi kwanza sipendi hiyo shit.
Na wewe uko tu na issues.
But mi siui paka.
Si ndio na upendi.
Oh jamaa sijui anatuambia nini. Na mbona mnamsikia?
Jumia hadi mimi kuna paka ingine si nimekuambia shida ni watu wanaishi na huyo jamaa.
Hamwezi mpiga makofi hapo mumhamishe.
Huyo jamaa hata si shida.
Hata kuguza uja haiti la Monty ni nini?
Bwana.
Hadi anaguza Monty watu wanaishi na huyo jamaa.
Kama kuna kitu mmefanya so far nyinyi ndio shida.
Nani afanye sasa?
Mbona mnaacha
Nyinyi watu mnaishi na yeye, kitu next atafanya ni
Nani anaishi na yeye?
Monty, unajua sasa hivi vile Catmams wanakusikia vile Ujapani show jamaa wanaenda kukuchukia deadly.
nini? Sana.
Ndio mimi nilifikiria ile paka yangu labda huyu jamaa.
Paka gani?
Yako ilikufa njaa, wewe uliishi paka, yako ni njaa.
Paka ama paka?
Jamani aje sasa?
Sasa
Niliona hiyo paka.
Nilikuwa na paka healthy, huyu jamaa anasikia tu wivu.
Hakuna, hiyo paka ilikuwa ipigwa na upepo hapo kwa stairs.
Sasa inaweza kuwa paka sasa.
Paka iko njaa.
Umesema tipi una feel ni kama yeye pia ndiye aliua paka yako.
Juu hiyo paka yangu
Yako uliitesa tu. Yako ni wewe.
ilikuwa ya black na macho za green.
Difference yako na msee ni wewe unyongi.
What the fuck?
Azi unyongi paka kae.
Mzee, maliza.
Oh, by the way, your statement kiacha hanging. Difference yako na msee ni vile wewe unyongi hizo paka. Wewe una starve to death.
Ni same reward mnapata ni same.
Hiyo paka ilikuwa healthy. Tulikuwa na huyu jamaa alikuwa ananikibaia.
Ile ya black.
Nilikuwa na macho za green.
Hiyo kitu ile kinaka imechorwa.
Ulicheki, uliona, kumbe mimi si mbaya.
Bado kalikuwa kadogo.
Nywele zimesoma kwa mwili ya paka inakaa porcupine.
Paka alikuwa anapea paka omena daily.
Kalikuwa kadogo.
Omena, omena. Utaniua.
Inameomena, nywele zimesimama kwa paka.
Nywele zinatoroka paka pale, paka inaaga.
Ile ilikuwa ngadi na fade fade mapache.
Huyo umeijua.
Inaanza kuwa na kipara sasa.
What?
Bro, ulikuwa ulishi hiyo shit.
Hiyo ni ilikuwa shade ya hiyo paka. Fur yake ilikuwa inakaa hivyo.
Hakuna. Hakuna.
Wewe ndio uliua hiyo paka bro.
Paka hakuna.
Zinaenda zikikuwa grey chini.
Difference yako na huyu jamaa.
Yafaa mtu anajua bwana, ile ni njaa.
Sawa.
Na siku nyingine nikipata unachukua paka tena kutesa ndaita oh boy.
Jamaa. Mgani huyo wa paka.
Oboy lakini achekiwe bwana.
Naweza kasirika, naweza chukuana. You know I'm a cat guy.
Hapana, huyo jamaa amuongeleshe ama aende aongee na daktari. Si kitu ya kawaida huyo jamaa.
Lakini mbona unaua mapaka?
Unaua mapaka mpaka watu wanajuaga tu huyu anauaga mpaka nikashangaa, yani hadi nyinyi mnajua tu.
As in, hadi ni sifa kumbe mimi ndo sijui.
Ati apendagi hata kuona huyo. Aki huyo he.
Acha nini na yeye?
Nikashangaa sana. Hiyo story ni serious ya huyo jamaa.
Juu kuna paka ya jirani yangu huko imenizoea. Itakangi kusikia nimepika samaki ama kitu inakaa nyama. Nikiacha dirisha inajiserve. Kuna siku nimeipata tu imebeba tu line yangu tu ya sausage bana kwa stairs inashuka pole pole na mwendo wa madoido.
Unajua pia inaweza kuwa labda paka ishaifanya huyu jamaa kitu serious.
Lakini hata mimi imenifanyia na mimi sijaifikiria kuua.
Sasa uwe zote.
Aya, yako ni chakula bro. Yako ni sausage.
Au paka ilifanya nini?
Unaweza pata alikuwa labda mbaki na kale kama maziwa kamwisho.
Unakuwa mjinga sana.
Unajua hujajipata instance yenye ndio uko umebaki na ile ya mwisho.
Toto mjinga sana.
But si uliua moja. Sasa daily.
Yeah. Umekuwa serial killer wa mapaka. Lakini huyo jamaa akiweza area yako naweza mconnect na wewe pige biz.
Ya nini?
Aishi hapo hapo kwa
Unasema nini?
Oshi oshi nini? Oh.
Akaekae na wewe hapo akusaidie saidie.
Hapana bana.
Naishi na terrorist.
Akanyonge. Mpaka naye inaweza kufanya mbaya.
Paka naweza kufanya mbaya. Kuna siku nikupiga story, kuna siku nimechocha Trevor eti jana nilipika fish twende home tukule lunch.
Kumbe paka ilishajitrip hapo.
Ai, paka ilishiba kitambo na ikajitoa. Hiyo siku hata ikukula bones. Ilikuwa inakula tu nyama ikisonga.
Oh jamani chizi. Mumpeleke jela. Akule huko tako arudi form.
Nini?
Atarudi form.
Ilikuwa inakuja tu, unamjua huyo.
Amechizi.
Namjua huyu.
Ja amechizi.
Lakini kama kuna watu wengine wamechizi ni wase wanafanyiwanga match fixing. Unajua wase? So match fixing Monty ni ile yenye sisi, mimi kama babako naenda naongea na wasichana, naongea na msichana wa yaani nitaweza pata msichana.
Wannington. Wangu wa msichana wangu hawezi kuwa anaenda kwa ujamaa.
Hai.
Tumia mtu mwingine.
Naongea na msichana wa Trevor, naenda naongea kwanza na Trevor, siongei hata na msichana wa Trevor, naongea na Trevor, naambia Trevor, mi ule kijana wangu naona amefika umri wa kuoa.
Naweza mtunza.
Naona kuna maua iko hapa kwako. Sisi tunataka hii maua.
Naomba tuichukue.
But tuchukue hii maua. Sasa nyinyi mi naenda na kuongelelea kitambo huko, nalipa hadi mahari huko, nakwambia bibi yako anakuanga pale kwa Trevor.
Buda wako sana naenda kukuongelelea.
Ndio uchukue bibi yako. Anakuambia mapenzi mtapata huko mbele mkiendelea, lakini mnaweza anza kuishi mtaipata
Mapenzi iko kwa njia, tutoke tu.
Hiyo
huko mbele.
Toka toka toka, takuacha.
concept hapana. Naona kama naona tu yani ni concept yezi work yani.
Match fixing.
What?
Na kuna wase already wako kwa hizo marriages zenye walifixiwa, as in wewe uliambiwa tu enda bwana.
Na inawaka. Lakini inafikaje point yenye hadi unatafutiwa?
So far
Kwani ni mbaya?
nini imehappen
Ni mbaya man.
Si tumekwambia hapo Nairobi, tuletee, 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 utaki kuleta, shika.
lakini kwa situation yenye nimeleta watatu mkikataa mnitafutie. Hiyo sasa si ni up to you guys.
Wewe kwanza nini mbaya? Mbona unaleta wasichana tunakataa?
Mi niko sawa na yeye.
Au
Lakini nyinyi ndio hamtaki jamani. Si shida ni nyinyi. Sasa mtafute bibi yenu. Juu mi wangu hamtaki.
mtu anafika ngapi anachaguliwa mtu?
Mi kuna story nilisikiza juzi. Nikajudge lakini nikaelewa tu tena. Umsupa ni orphan. So amekuwa akiishi na guardians wake tangu tu kitambo, yani tangu tu akiwa mtu kama 5 years hivi amekuwa akiishi na guardians wake. So amemsomesha, amemaliza hadi high school, ukampeleka kule, anataka kupiga mashughuli zake hapo. Sasa kuna ninja mwingine tu mzee mzee tu mzee yako. Huyu mwanadamu ako kama 23 hivi. Huyu jamaa ako miaka kama 40 hivi, 35 huko. Akakuja tu akaongea na guardian ya huyu madam, akamwambia mimi niko na mahari hapa, kwanza dipo ndio hii. Tumeona maua hapa kwako na hii maua ikiendelea kaa itaharibika. Tupatie hii maua si tuende nayo. Hao kakalisha wakachukua hiyo dipo ya mahari. Huyu madam kama akaambiwa, unajua ule jamaa anaitwa Ivanso.
Ufai hata kuwapa my love. Chukua manguo.
Ai, hujafulia mzee wako. Bado unajiuliza mzee wangu tena.
Ufai kuwa hapa.
Kwambia huko Evans wakina baba Evans alikuwa hapa na wamesema wako on, wameshatoa hadi mahari. So wewe itabidi harusi tunapiga next week.
Sasa mbona mkuniambia?
Kwa nini?
Kwa nani anaolewa?
Sasa unajua kwa hii situation kwanza unajua
Wewe.
Na simu ni show.
ni kwanza huyu madam kwa hii situation kwanza ni ile yenye tumekulipia school fees mpaka sasa, at least kitu imerudi nyumbani jamani.
Aka school fees utarudishiwa tu basi.
Return on investment.
Kama unataka school fees useme utafutiwe tu.
Akaambiwa bana mapenzi tutawapata huko mbele bana.
Hiyo kitu inakanaweza work vizuri kama sema sasa kama yes ni fixing hivyo, but sasa wewe ndio unaambia buda yako, nimecheki ni ule mtoto wa mama nani ako on. Unaweza niangalilia rada huko.
Oh yeah.
Wewe buda yako akue mtu wako wa assist hapo,
Afurahishi. Watu
Lakini hii
akue mtu wako wa kukuletea mambo.
watu wanalipiwanga hadi school fees.
Yeye sasa aende akutetee.
ati msee amekuwa tu akikulipia school fees.
Unati?
Ukishamaliza shule sasa anachukua mali yake yenye amelipia school fees.
Si anakumark tu alafu anaongea na wazazi hivyo wanakupeana hivyo. Si hao wamechoka wameshindwa vile watakulipia school fees. Na kuna mtu amejitolea kulipa.
Lakini hii sasa si mimi ni product. Juu hadi mi msee mwenye amekulipia hivyo hizo vitu hivyo ni kama amenunua tu wewe ni slave tu.
Hiyo ni TV. Time ya kuongea ndawasha.
Juu hizo stories zenye nimesikia za match fixing inakuanga later inaendanga tu inakuwa toxic relationship. Alafu ni ile part yenye unapatanga sasa huyu chali ana treat two parents wa udem fiti. Lakini sasa huku mtaani sasa dem ndo anakula moto.
Kuna kwa na hizo mastori. Kuna kwa na hizo mastori. Nicheki kuna story fulani mdem sasa amepatana na mtu wake hapa hivyo, amempeleka kuona mama yake. Mtu wake akafurahisha pale mama yake deadly. Sasa kama kila weekend hivi anasort mama yake hapo hivyo shopping full hapo hivyo kila weekend. Mama yake shida za sijui
Shopping kila weekend.
kila weekend na unajua inatumwa Nakuru.
Hata kaunge kwa huyo mama jamani, hebu wewe fikiria tu.
Sasa huu mama unajua yeye anaspoiliwa, shida sijui ndogo ndogo zote
Kila weekend.
Inakuanga toxic.
ashasotiwa. Sasa mtoto wake kuja kumwambia venye ako na ngori kwa relationship juu msee alikuwa violent, yeye anamwambia tu vumilia tu.
Wanasemanga ndoa mama aki ni kuvumilia. Hata mimi nimekaa na baba yako 40 years.
Kuvumiliana. Kumbe weekend shopping inaingia.
Amekuchapa na ugali kwa uso, kuiva. Next time ukipika
Hakikisha imeiva.
Unaona ukipika vizuri hata kuchapa.
anamchocha tu hivyo upuzi tu.
Unajua mwanaume ni kumtunza. Tunza mwanaume, mpikie. Unampia chakula zote.
So mtu anakuwa tu slave hivyo all of a sudden. Juu unapata kama kwa story ya udem, budake ndo alikuwa the only breadwinner na alikuwa amepass. So huyu mse mwenye tunategemea saizi ni Mokoro, na Mokoro pia si ati alikuwa na job, alikuwa anatafuta tafuta tu. Sasa amepata hii chance, yeye amepata kazi kumbe. Sasa hii ndio ina sustain familia yenu. Juu hizi mashida sijui ati kuna mtu wetu fulani sijui amefanya nini, haina shida, cheki,
Kwanza mara mingi unapatanga uko na sibling, mo dem ako na sibling, tuseme ako uni ama ako high school.
wewe anakusukuma tu upuzi kwa
Mamako anakuambia unajua ukikosana na huyo kijana na ni yeye analipia dada yako, itabidi wewe utafute kazi. Unajua kijana venye amesimama na sisi.
Nyinyi mnaonanga ama ndizo scenario naonanga mdema kwa relationship uvaliwa. Kila siku anatupostia tu mascars lakini hatoki.
Anapiga. Atoki. Juu already nyumbani kuna pressure, usirudi home, mja jamaa anacheza. Lakini bado hapo pia huyu jamaa anakupima upuuzi.
hiyo ni real life slavery. Hiyo ni slavery mbaya.
Deadly.
Lakini ni painful. Fuck.
Ni slavery mbaya.
Unajua kwanza kuna ile guilt ya mzazi kwanza, mzazi amekuweka kwa kona. Fuck. Yeah.
Mtu alikupelekaga majuu, sasa anakutesa tu.
Juu huwezi taka kurudi home tena ati reputation tena unaangalia reputation yako itakuwaje. Juu ukipatanga tuseme kama udem, tuseme kama for example uliolewa na chali yako mafutani, umekuwa ukidrive ma Range Rover, unaishi keja fiti. Huwezi taka tena mabeshte zako wakuone the same. Sasa unakaa tu hapo ukiumia. Ay. Wanakuuliza, hapa ulifanya nini? Jana nimeanguka kwa stairs. Huyo stairs ni Trevor. Alikuinua mangumi hapa na kumaliza.
Mbata.
Ukichapago saa zingine huwezi kubali juu ya aibu. Juu kama ukiwa tu mtoto ulikuwa ni ngumu yani. Juu kama uko na tuseme ka alama fulani hivi ulichapwa, ni ngumu tu ukubali. Ulifanya nini hapo? Utasema ulianguka.
Unaanza kwanza oh jamaa. Ni vile tu sikuwa nimemshika vizuri.
Lakini manze uongo, uongo, huyo jamaa alikuchukua.
Nishaiko ai, unapigwa alafu unakuwa na idea vile ungepigwa huyo jamaa after ashakupiga. Uko home hivi unalala uko, lakini ningemchukua wa kwanza.
Wallahi, ni mimi nilizubaa.
Ningemchukua wa kwanza. Ama time alirusha ningeinama. Hapo some movies na kudanganya unajua uko pabaya.
Una prepare for the next fight.
Lakini manze kama uko kwa hiyo shit manze toka tu bana. Manze usiangalie repetition man.
Peace of mind ndio kitu ya maana naambianga daily.
Peace of mind, peace of mind.
Sasa huyu mtu amefanyiwa kitu kaa hiyo ni fault yake kweli ama pia yeye ako na a part to play, si ndio?
Hiyo mimi pia tena kubwa sana.
Juu unajua pia kama we kama mdem, kama uko on unajiweza, wazazi hawezi kupanga hizo maupuzi.
Tena
Hawezi kupanga hizo ujinga ati za wanakutafutia mtu. Juu hadi wewe mwenyewe uko on, lakini pia ukikosa kwa on pia wewe uko hapo umeanza kuwa useless.
ni ile mara mingi unapatanga ni wale
Wewe ni burden, wana get away with you.
jamani, umechukua ID sasa hii miaka imepita 10 bado uko hapa. Tafuta kitu. Kazi ni kuamka na TV. Wanasema hii mzigo acha tutafutie mtu bwana.
Unafanya tu kazi kwenyu nini bwana?
In short pia kama wewe ni mdemu, isikuwe eti wewe zako za future ni kupata chali yako na do.
Ama kuwa na plan zako.
Wewe pia kuwa na life.
Juu hii ni mzazi sana anaona ume idle hapa. Kuwa na plan zako. Ukiwa na plans at least anaweza ona una try kufanya kitu. Juu unajua sometimes kuchoka si hiyo ati mtu anakuja kuambia ati mimi nimechoka na wewe. Ni yeye anachoka tu subconsciously tu, anaanza tu kusidai tu story zako.
Kila kitu unadu inaanza kubo.
Uko tu hapo sasa jueni mtoto wake.
Sipendi venye unapumua pumua hapo. Hey. Jamani.
Unashangaa, mzazi anaanza kasirika sana, alafu unakumbuka miaka zako.
Unaanza kuambiwa
Oh, okay, no wonder. No wonder na jam jam hivi.
anaweza toka mapema, mimi siwezi kubalia ujinga.
Lakini hiyo part yenye hata wewe ati umepack bag sasa eti hata huyo jamaa umjui, unaenda kuishi na yeye siku ya kwanza. Lakini pia wewe uko na roho.
Ai.
Unajua kuna part yenye mmekatiana, mmejuana upuuzi hapa na pale. Hii unaamka tu bwana, ati mtapendania mbele, unaniambia nini wewe?
Ati juu alikuwa anakulipianga school fees.
No, listen Dante, Daniel, I've been in marriage. I know this works. Mtapendana mbele, usijali.
Huyo jamaa anakuja tu bana na msupa mwingine huko tu hapo mpiga set. Wewe huwezi do kitu sasa. Weka tu hapo kikombe hiyo. Anakaa anamaliza shughuli zake anaenda. Hauwezi ambia mtu tena uko na aibu.
Huwezi hata mpe advice.
Ni sad lakini.
Na Dan wachane na wamama wako na watoto.
Hao pia waniache.
Wewe si umesikia nimemuona?
Nimesikia.
Mama mwenye ako na mtoto na tuonangi baba mtoto.
Asi hiyo wanasemanga hiyo tulimalizana. Hata siwezi taka tena huyo jamaa kwa life yangu.
Ndio utaona huyo jamaa. Wachana, Dana anachekeshanga mama fulani anakuanga na shop. Mahali hapo karibu na kwake. Huyo mama ako na mtoi. Kakiuti hivi.
Lakini hatujaiona baba mtu huyu.
Lakini Dante anapita hapo kila siku, akipita hapo anataka aende hapo kwa shop anachekesha chekesha huyo mama akijifanya ati anaenda kuona mtoto.
Sina salimia mtoto. Huyo mama.
Ati yako wapi mtoto wetu? Mpaka sasa ni mtoto wao.
Awe mtoto wetu. Unajua huyu mama alikuwanga sad.
Unaona?
Nilikuwa napitanga hapo. Unajua ule mtu mwenye unafeel kama mtoto alikuwa mistake. Nikaona mimi nitachukua hiyo mandate. We are healing the nation. Nikasema
Acha nikuonyeshe vile siku hiyo jamaa atatokea utakipata. Monte. Imagine tu kwa jamaa kaa Dan hivi. Ati anachekeshanga chekeshanga tu mama Troy yuko kaa huko ati anakuja kuona mtoto wetu, sasa huyo ni Troy.
Na ndo anasema mtoto wetu.
Ati kila siku akipita hapo anamchekesha chekesha. Unaweza du. Nataka usikie vile unakufa.
Kwanza inamaanisha Mama Troy anajua kwake. Tuende kwake saa hii.
Number 1. Nimekwambia utaumia.
Hey.
Achana na mama wako na watoto na ujui baba zao.
Tunafika hivi kwa mlango, tunatoka hivi. Ni aje? Pa.
Kwa nini?
Pa kwa pa.
Pa.
Ay, hapana.
After hizo pa mbili na kushikia hivi na kuachia hapa haya.
Utaumia.
Muendelee na yeye huko.
Alafu unajua huyu madam ako na duka.
Aje sasa?
Hiyo duka wewe unajua unafikiria tini yake.
Who is funding?
Nini?
Haya. Utapata kwa hiyo duka ukicheka cheka hivyo meno chini zote, sijui utacheka nini.
Saizi unadhani ndugu zako sisi wabaya.
Lakini ni salamu tu, hata kunanga mambo
Haya.
Salamu ya
mengi.
Huyo jamaa pia atakusalimia.
furaha mingi hivyo.
Atakusalimia vizuri sana.
Hapana, msikuwe hivyo.
Mimi nakwambia tu kweli kaa ndugu yako.
Mimi na share tu happiness freely tu.
Achana na wasichana wako na watoi na ujui baba zao, baba yao watoi.
Mwingine aliniambia nilimcut off hata akuange kwa life yake.
Hakuna mtu alikaa off mtu.
Dante wewe ni wa moms.
Hujatembea na wasichana ni wazuri sana. Wananga mambo na mtu, ni wasichana warembo, wapole.
Huyu dem ametulia, ana mambo.
Huyo dem hata ndamintroduce kwako, hata utaniambia.
Mimi wa mama wako na watoto, msichana ako na mtoto, mimi sitaki mambo yake.
Kwa nini? Hapana Trevor.
Mi gari mtu asheka mafuta siingi.
Wingi?
Nanunua tu gari yangu, nijiwekee mafuta yangu.
Uombi lift hata kidogo. Naweza kudrop. Sasa nikudrop.
Sitaki.
Trevor, mimi naweza mpenda yeye plus mtoto wake.
Wewe nani nimeona unapenda?
Wewe penda tu, utapenda hadi baba yake.
Nasikia hivyo unaongea. Toto utapenda penda.
Utasukumiwa mavidevu wewe motherfucker.
Lakini kama uko on, so kama mtu manze ucontrol manze, usidu hivyo. Sasa unanyima mtu happiness.
Wanakuanga hivyo apart. No.
Sasa wewe unataka kukuwa friend ama unataka nini? Unaongelea happiness in terms of nini?
Yeah.
Juu mtoto si wako, duka si yako, oh mama si wako.
Unataka tu tu best yako.
Dana kwa beshta mdem, bro. Sasa unaniambia nini?
Nini? Nini mbaya Trevor?
Unajua kitu inakupeleka hapo.
Hakuna neno pale hata si type yangu vile.
Haya. Endelea hivyo. Na wasichana wako pia wengine wanono.
Nini Trevor?
Ina Monty siku hizi watoto ni wanono, fuck. Watoto wanakula nini? What?
Kwani watoto siku hizi wakimbizani?
Watoto ni wanono siku hizi.
Watoto ni wakubwa.
What?
Niliona mwingine hapo hivyo amefura.
Hey.
Nikasema huyu ni matron mahali. Ile tu size tu ya matron.
Lakini wazazi waangalie diet ya watoto.
Ujinga.
Angalia kitu mtoto anakula.
Lakini alikuwa amefura.
Mnalisha watoto nini? Mtoto anakula mtoto mwenzake nini? Mtoto anakula nini?
Hapana, msidu hivyo.
Azi mtoto anakaa kama mama kadogo. Alafu mbabako na afya tu unajua.
Mtoto ni mdogo lakini ashachoka. Nini? Mtoto hata stairs hapandi.
Watoto wanafaa wakimbie for real.
Watoto wakimbizane bwana.
Usikii ni ukweli.
Juu screen angalie watu angalie diet ya watoto, watoto wakimbizane.
Kama kanono kadogo. Juu mtoto ako na afya, unaweza jua tu ako na afya.
Screen time ni mingi.
Huyu ako unapasua hii balloon, ushapuliza imejaa ya kutosha.
Acha akule. Acha akule.
Ya afya na tutakubali.
Acha mtoto akule.
Oh, fuck.
Mtoto hawezi ruka mtaro jamani kidogo.
Juu nilikuwa nasikia juzi, juzi juzi tu.
Aje jamani.
Nini Georges?
Nini zuzi zuzi.
Hapa ulimi hakuna hapa.
Kuna uli.
Hata mimi yangu.
Ulimi yako ni size ya watoto ni? Motherfucker.
Ainuki nini? Juzi juzi nilikuwa nasikia mse akisema ati asipowekea mtoto kokomelo na hezi nyamaza.
So just I am Jersey boy. Nani hezi nyamaza?
Ati mtoto hezi nyamaza bila kokomelo. Mwekee tu, mwekee hata na simu yako. Aki hata nyamaza, aki mwekee.
Ndio maana wananona.
Atanyamaza bwana, usizoeshe mtoto hiyo kitu.
But hiyo ndawatetea juu hiyo ndo distraction.
Bwana wewe acha bwana.
Hiyo ndo distraction.
Watu uona.
Najua sina mtoto
Juu kama
Wewe unajua unaongelea huyo mtoto wako hiyo age.
lakini
Hao watoto wenye tunaongelea wenye wamenona ni watu wakubwa, ni mtoto ni hii age fulani yenye labda ako class 2,
okay, for age yangu, okay. Okay. Mtoto anafaa
acha watch.
class 1.
kuwa kofita amekimbia kimbia mahali.
Hey, anakimbiza na brikicho hapo wako on.
Class 2 ndio time mtu ako ni mischievous.
Haezi tembea amekaa kwa kiti.
Sasa ndio huyo mtoto anakaa lecturer, anatokea huko pia.
Ati pia mtoto haezi kimbia ati mguu itafura. Mtoto
Eti
Toka enda ukimbie nje.
ndakuvuta kupeleke huko katikati.
Unakatuma ati kanasema ni mbali. Si mbali, umenona.
usikie
Watoto wapewe activities.
hawatumi wa watoto waendangi kwa duka wa watoto. Basi ya shule inasimama kwa gate.
Juu usikii hiyo story ni serious juu kama uko mtaani kwetu kuna watu fulani walikuwa wanafungia tu kwa nyumba. Azina hata hujui reason. Wanakoga tu kwa keja tu.
Atakuwa anaweza toka nje, atakuwa maua.
Hawezi toka nje hata ile amefungiwa tu 24/7 tu man. Hata hafai kutoka nje.
Atanona.
Akisikia mama yake anakuja anatoka mbio.
Waanze kwenda kucheza. Ni hizi ma TV na hizi vitu hizi.
Na walikuwa nono.
Hapo ndo unajua umeanza kuwa mtu mkubwa. Umekuwa mzee. Ukianza kusema hizi mavitu hizi hata usijui jina sasa hizi vitu.
Ni hizi mavitu zinawaharibu. Hizi. Hapo ungekuwa unacheza bano, unajua bano kwanza una squat. Already hapo unachapa inaitwanga glutes.
Ushapiga tizi.
Hapo kuna magoti, unaona ni tizi tu pole pole.
Ushapiga hapo.
Kuna kustretch kidole ukipima.
Yeah.
Unacheki?
Kon.
Unamaliza hiyo mnaenda chobo ua. Chobo ua sasa iko na activity mingi.
Kila kitu.
Kuna hiyo kucheza the ball, kuna kukimbia ukiekwa chobo na kuna videvu.
Na
So
Uko zote.
excitement.
unapata mwili pia inakandwa after tizi.
After hapo tuko na icho.
Hiyo ni gani?
Icho ni ile yenye nakimbiza, nikikushika wewe unaanza kutukimbiza.
Hey, ile inaitwanga hicho. Hey, hicho.
Icho icho.
Kuna hicho.
Msongesho.
Ai, by the time nafika jioni ume work out uko sawa.
Unajua bladder? Hiyo ni tizi tu.
Walai.
Hapana. Ama tuweke event ya watoto wacheze tu.
Wakimbize. Wakimbiza mtoto hapo mpaka akuwe fit.
If you are a parent and you've not accepted your kid is fat, please, this gig is for you. Entry is free for you. Entry ni free kwa wazazi wenye hawaja accept.
Juu pia huyo mzazi ni muongo. Wewe unadanganya mtoto wako ako sawa tu. Mami, how do I look? You look good. Bwana, anza kukimbia huko nje na watoto wenzako, uanze kukaa normal.
Beautiful. Hawa watoto niko sure hadi wakienda shule, hawa watoto ndio wanakujanga nyumbani na makesi mingi mingi.
Kuchapwa.
Ai, mimi ukishakuwa mnono hata mimi nakufichia pencil, utafute tafute ukonde. Hata ujinga.
Unako kama tako sana. Hiyo kichwa yako hii. Kichwa yako iko na kitu ndani.
Hiyo ndio kitu kichwa yako imeprocess na ukatoa na mdomo.
Kijana mjinga sana.
You already home unadanganywa wewe ni mcute, unakaa poa, alafu ukienda shule ukikutana na reality inakuwa issue.
Kuna dem fulani walikuwa na bishana na Trevor. Hizi za kutupa tu mdomo tu. Wewe toka hapa bana na hizi miguu zako. Wewe toka hapa na hiyo kichwa yako. Wakatukanana tu hivyo tu, nipe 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 nipe.
Kuna mmoja akashindwa kupeana.
Kidogo kidogo jamaa akamshow.
Trevor akapeana.
Trevor akamshow. Ati unakuwaga mnono.
Na usikio si matusi, ni ukweli.
Sasa udem akalia, ikakuwa kesi.
Mimi nasema. Juu si mtusi, si ni ukweli?
Ikakuwa kesi man. Ikakuwa kesi hadi tukaitwa na the authorities involved.
Aliambia ngadi HR, akaambia mabigi.
Ikakuwa kesi mingi. But sasa mimi nikashangaa. Azinapa si wewe ulikuwa unanipea. Mimi nachukua na nachukua.
Yeye akiniambia mimi na kichwa bigi, mimi si jam. Mimi nikimwambia ni mnono, ana jam.
Tunakubali, but yako hutaki. Ati sasa yako sasa yako ni insecurity, yangu ni matusi.
Sijui mbona watu wanono wanakuanga hivyo.
Wewe matako wewe bana.
Mimi nikikwambia, wewe ukiniambia mimi ni sawa, mimi nafaa ku accept.
Tako yako.
Kwanza wewe una time mali kuna hadi audience. Unataka kusema mali watu watacheka cheka.
Una shine tu.
Lakini mimi naweza kuambia tu kando peke yetu by the way, lakini unakuanga mnono alafu ujam.
Umeenda kuambia watu nilikwambia.
Ed.
Nini wewe?
Yo, acha.
Una jam nini? Na usikie hata si ati ni matusi.
Yes, yeah, lakini ni ukweli.
Hizo vitu kama hizo ni time tuzikubali. Hizo vitu ni facts. Juu kama kuna nakufa. Kuna kichwa fulani. Kuna kichwa fulani niliona mahali. Hizi za tu za Dandora tu. Ni kichwa rare yani. Ni kichwa yenye sijaona kichwa kaa hiyo tena so far.
As in, inaweza kutake time kukutana na kitu kingine kama hiyo.
Ni mse alafu ni mtoto ako nayo. Sasa ka kichwa fulani hivi. Ai, anakaa tu sijui nini. Anakaa tu kashoka kadogo tu.
Anakaa axe. Ilikuwa inakaa axe hiyo kichwa. But nini happen?
Unaona vitu kama hizo zikikuhappenia, unakubali number one. Kubali tu kwanza. Mimi na kichwa yangu inakaga hivi. Unaona kama ukiniambia venye kisogo yangu inakaga fani. Juu hata mimi nilicheki nikacheki kwa picha hapa na inakaga fani kiplani. Nakubali kwanza.
Juu hadi mimi nilinotice macho nayo ni kubwa, si eti mnanidanganyia, si eti kuna mtu ananionea, ni hivyo tu.
Usikatae Ndio time unaambiwa unajua ni ukweli, ni fact.
Lakini society iko design yenye uongo ndo inabamba. Wasee wamefidiwa uongo ndo true. As in hata msee anaweza kuwa anakuambia ukweli lakini una feel hii mimi nataka tu uongo bana, nidanganye nisikie poa.
Ni hizi kudanganya mingi unnecessary tunakuwaga nazo. Unauliza msee ati uko wapi? Ati nakaribia kufika hapo Big Fish for example sasa. Alafu natokea hapo Big Fish sikuoni. Azin, unasema nini sasa?
Alafu sikio ni mtu mbigi.
Azin, niambie tu penye uko. Si ati nakuchapa, mimi si mwalimu wako, mimi si mzazi wako. Sema tu penye uko. Ukifika utafika tu. Acha uongo mingi unnecessary. Kuja tu straightforward. Sasa azin.
Kuna lugha tu za watu wanachelewanga. Kama ndio huyu mimi. Ndio huyu mimi huwa siamini.
We uko?
Oh, ndio huyu mimi alafu anauliza penye mimi niko.
Cheske we uko? Mimi nakuza cheki. Mimi singekuza mahali uko kama sijafika huko.
Ndio huyu mimi wapi?
Ah, unioni? Ah, bado? Ah, acha nipige hii kona basi.
So kumbe uko hadi huko kwa kona.
Lakini kana kutoleaga form, ukiniuliza niko wapi, mimi ndo nafaa kukuuliza, narudisha. Wewe uko? Bana wewe uko.
Kama?
Kama mimi ndo natoaga form.
Alafu nikuulize penye uko.
Hii yako ni entitlement.
So unafaa kuniuliza mimi ndo nikwambie penye mimi niko.
Utaki kuwa hold accountable.
Aje sasa?
Jueni bosi.
But ni hivyo. But hata mimi si story na ubosi. Hapa tuko labda tu same level lakini mimi ndo natoanga form. Wewe unaniulizaje penye niko?
Sina tatu kujua manze.
Bana mimi
Ah, wewe uko wapi?
Sindani si ni friends.
So maana kujua uko wapi?
Nilikuza wafau.
Jack, si ni friends? Uko wapi?
Ah, lakini hujajibu yangu. Hujajibu yangu. Wewe uko wapi?
Mimi niambie tu.
Ah, huko.
Wewe uko wapi bana?
Niambie uko wapi?
Cheki, si mimi niliuliza wa kwanza.
Hakuna tunakuja kupanga hapa bana.
Uko?
Ama
Mi bado sijatoka bado. Lakini huko.
Inakuanga mbaya kama wewe ni mtu muongo. Kila time mtu akikuuliza uko wapi lazima umuulizange penye yeye yako.
Ndio ujue mali wewe huko.
Labda unamhepa. Alafu ujipate sasa kwa kumhepa. Unaona ile unadanganya kuhepa. Ati uko wapi?
Mtu akuuliza uko wapi, unadanganya, man, nimekuja huku Ngong Road mashughuli fulani hapa hivi karibu na Coptic. Alafu anakuambia, hata mimi niko tu hapo opposite Coptic. Oh.
Nani amekwambia niko hapo?
Nini?
Lakini saa ingine nataka kujua.
Na unapata ilikuwa uongo. Unajua already ni uongo huko huko.
But hiyo
Lakini anaingia kwa hiyo uongo anakubali. Acha hata ni cross hivi.
Lakini saa ingine nataka kujua location yako ndo ni determine yangu maliko.
mi ukiniambia mi na insist ongee kwa simu. Mi nataka kuongea nawe kwa simu. Wenye huko mi sitaki kukuja.
But kama ni Friday, wewe mnauliza penye niko, niambie tu kwanza uko wapi. Mwenye amepiga ndiye aseme penye yako.
Okay.
Si wewe ndio unataka kujua penye watu wako sana.
Okay.
Wewe niambie kwanza uko wapi.
Oh, so unatupigia na wewe hata si ati uko na form. Si ati hii.
Oh, unataka kutumia location yetu kudetermine mahali unaenda leo.
Ndio nikwambie, oh, niko hapa Nova, useme sawa na kama.
Ndio. Acha ni kama. Wewe.
Unadandiaga tu wewe.
Wewe, tushakujua.
Niambie tu kwanza uko wapi, uniambie uko kwa nyuma, ngombe manze hata mimi leo nimetulia tu kejani. Hii time nimeenda kwa choo Nova. Sasa mimi nimetulia tu kejani manze. Hata sasa niko choo uski.
Una flash hapo.
Niko choo, tumbo inanisumbua.
Sina hata form.
Acha nikupigie baadaye man. Tumbo inanisumbua mbaya.
Kwa hivi narudi kwa muziki.
Tumbo imeniweka chini.
Kumbe umesimama juu ya speaker.
Yaani unaona hii wiki? Sijatembea.
Kwa nini?
Tumbo imeniweka chini.
Tumbo ni mbaya, usiulize huyu jamaa kabla driver wake aliomba ruhusa.
Tumbo ni mbaya, inaweza kuweka chini. Kuna siku natoka ofisi hapo tu, hapo ofisi yetu hapo. Sawa, kaba akakam. Kwanza nilistuka, sijaiona mtu wa cab mwenye anakam kunichukua, azina umepaka huko alafu unanikujia. Ilikuwa rare sana.
Si ndio inakuja kwa gari, mbona kama?
Azina kuja kwa gari, mbona unanikujia tena? Ai, kukutana tu na mimi akanipea kia gari akaniambia niko mbaya. Niko mbaya. Choo iko wapi? Kwambia choo enda straight alafu left. Akaenda nikakaa kwa gari, amenipea kia gari yake, nikakaa kwa gari yake for a while kama dakika kama 10 hivi. Akaniambia, akarudi akaniambia hii safari yetu itakuwa na mambo mingi, lakini naomba unielewe. Niambia tumbo yangu ni mbaya, nikisimama nikienda akinielewe. Nikamuelewa juu kuna siku hata mimi nishaikazwa na maharo ndugu yangu.
Kama ushaikazwa utamuunderstand.
Kausha kazwa utaelewa kitu anasema.
Utamuunderstand.
Ai, nikajua yenyewe tumbo inaweza kuweka chini.
Inaweza
Aya mbaya.
Tulikuwa tunaenda tu
kuweka down.
Alafu kitakujua yenyewe anahara vibaya the fact that anaenda exactly 10 minutes.
kidogo tunapark.
Sasa dakika 10. Hiyo kitu ikawiangi pia.
Na inakuanga imekutoa mbio.
Inakujanga pa, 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 pa.
Unashangaa leo kwani nini inafanyika?
Alafu upige kahewa bure mtu.
Wa.
Na vile ulikimbia.
Sasa ukiweza kama kwa 14 seater hivi, una travel kama long distance. Ikikushika inabidi tu unasimamisha tu gari mzima.
Juu nikidenki hapa nyi wote mtakasirika.
Itakuwa ungesema.
So ili mkasirike hii ya kusimama.
Acha niseme.
Wataanza ungesema tungesimama.
Acha niseme ndio mkikataa nikiachilia nilisema. Haki nilisema.
Ah bwana, vumilia bwana.
Hakuna bwana. Hiyo kitu unaweza vumilia unless hujai.
Monty ushaikazwa vizuri? Ushaikazwa vizuri Monty? Huko tusalimia hata hiyo siku, si ndio?
Ulivumilia?
Nilikuwa confused.
Hakutusalimia. Ndio siku yako.
Nilikuwa confused deadly. What?
Hiyo kitu affect hadi brain.
Nashangaa what?
Na the more unakaribia choo the more inakuwa worse.
Unaweza ingia hadi ladies. Inaonanga choo, hiyo kitu uona.
Nilikuwa nafinya lift alafu natembea tembea kidogo hapo.
Ukisimama umeharibu.
Si nilikwambia niliingia GW.
As in mwili nitaka tu in motion, in motion, in motion. Ukisimama imetoka.
Sasa si nimekwambia hiki ina affecting brain. Hii unaona hizo motions za kuchanganya akili. Itoke kwa rasa.
Kitambo nilikuwa nimeambiwanga ati Jehovah Witness ni ya madevo. Juu wanachoranga zile vitu zao za vichwa saba, si nyoka. Hizo unajua hizo vitabu zao hizo. Kuna siku nimekazwa nikaingia tu kwa madevo huko. Leo kama mnakulanga shonde leo pia nyinyi.
Leo nataka kuonana na Devo.
Leo devo akama.
But akuja after nimetumia choo yenyu.
Nilimwambia tafadhali naomba hapa nitumie kidogo.
Kwa hiyo kitu achana nayo.
Niko mbaya.
You know.
Inafai kuwapenia ukiwa na mdem kwa date na ujue her real character. Inafai muwapenie.
Okay.
Oh yeye.
Vitu kama hizo Mungu angekuwa anapea mtu chance happen on a first date na request hiyo mtu akazwe Mungu. Taka akazwe. Ndakuona vile ana behave.
Una.
Hiyo time hata chakula iingi. Huwezi hata kula, hata una amani. Concentration. Unaona tu tissue na choo. Alafu uko place ka Two Rivers. Choo hujui ni wapi. Unaenda hivi kufika choo unapata umeingia basement 1 tena park. Niko parking jamani, nilikuwa naenda choo. Unazidi kuchizi.
Alafu inakuwa na kitu kingine ukijifanya tunaivumilia, hata inaweza kudanganya kama 30 seconds. Ai, nimeacha kukuanda.
Ati tumeenda. Tumeenda.
Nimeacha kuanda. Sikuandi sasa hivi.
Aya, tafuta
Alafu igeuke tena.
ati tafuta mahali, tafuta mahali, tafuta mahali.
Inakuja na pressure nyingine, unajua.
Hata mimi naweza kuwa najifanya kumbe labda ikwenda yangu.